Matokeo ya uchaguzi wa kwanza wa bunge nchini QATAR yanaonyesha kuwa hakuna hata mwanamke mmoja aliyechaguliwa miongoni mwa wajumbe 30 kati ya 45 wa chombo kiitwacho Baraza la Shura. Wagombea wa kiume pekee ndio waliochaguliwa katika viti vyote 30 vilivyowaniwa. Hii ni licha ya kwamba hapo awali wagombea 28 wa kike waliidhinishwa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Kulingana na matokeo hayo, matumaini ya wengi ni kwamba mtawala wa taifa hilo atarekebisha hali hiyo kwa kuteua wanawake kujaza miongoni mwa nafasi 15 zilizosalia. Haijabainika wazi ni lini uteuzi huo utafanyika au ni lini baraza hilo la Shura litakutana. Baraza la Shura litakuwa na mamlaka ya kibunge yakiwemo kuidhinisha sera kuu za kitaifa na bajeti. Hata hivyo, baraza hilo halitakuwa na udhibiti wa baraza la mawaziri, ambapo ndilo litatunga sera za ulinzi, usalama, uchumi na uwekezaji wa taifa hilo dogo tajiri kwa uzalishaji wa mafuta, lakini ambapo limepiga marufuku kwa vyama vya kisiasa. Wapiga kura wanawake wameelezea kuvunjika moyo baada ya matokeo ya uchaguzi kuonyesha hakuna mwanamke hata mmoja aliyechaguliwa katika uchaguzi wa kwanza wa bunge nchini humo, huku macho ya wote akimwangalia mtawala wa QATAR iwapo atatumia madaraka yake kuteua wabunge 15 ili kuimarisha uwakilishi wa wanawake. Wanaume 30 waliochaguliwa katika baraza la Shura la QATAR hapo jana, licha ya zaidi ya wanawake kadhaa kuwania nafasi katika baraza hilo, limeonekana kama ishara ya kidemokrasia kuliko bunge kamili. Baadhi ya wapiga kura wamesema wamesikitishwa sana na matokeo hayo, maana wote waliochaguliwa ni wanaume na baadhi yao ni wazee. Hata wakiwa na uwakilishi wa wanawake watano tu katika baraza hilo itatosha, maana wanaamini mwanamke mmoja anaweza kubadilisha dunia. Je, una maoni gani kuhusu taarifa hii? Basi usisahau kusubscribe, like na kucomment.